Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amefanya kazi kubwa kwa maana ya kutupa alolitaka yeye, ni kazi yake hiyo. Sisi tumefanya jitihada tu za kibinadamu, lakini nawashukuru wachezaji wetu, benchi la ufundi na wale fans ambao wamefanya kazi ya kutushangilia kokote tulipokwenda. Ubingwa huu ni wao. Hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya mwisho ya sherehe kubwa kabisa ya kihistoria ya kukabidhiwa kombe hili ambayo tumetafuta kwa miaka 5 mfululizo. Sherehe zitaanzia kesho pale jijini Dodoma. Kwa kwanza jioni kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Dodoma Combine, alafu jioni saa 1 tumealikwa dina na wabunge wanaoshabikia klabu ya Simba. Bila shaka yote utaongozwa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Ndugai. Siku ya Jumatatu pia tutakwenda kwenye viwanja vya bunge na klabu ya Simba kwa maana ya timu itatambulishwa pale rasmi, na baada ya hapo tutaanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Na kuanzia wiki hiyo kabla ya kukabidhiwa kombe nitawaeleza sherehe nzima, mtiririko wa sherehe zenyewe kabla siku ya kukabidhiwa kombe siku tarehe 20. Ninalowaomba wapenzi wa Dar es Salaam, mikoa ya jirani wajiandae wapokee kombe lao. Lakini la mwisho nitumie fursa hii kuwaomba washabiki wa mpira kokote walipo, hususan wa Simba, tutaandaa utaratibu maalum wa namna ya kuuza t-shirts za Simba bingwa 2017-18. Utaratibu mwingine wowote utakuwa ni feki na unaidhulumu klabu ya Simba. Haiwezekani watu wachache watumie fursa hii kujinufaisha wao binafsi bila klabu ya Simba. Tunatumia gharama kubwa kuziendesha hii klabu. Tunaomba washabiki wetu kwanza wasinunue t-shirt feki. T-shirt tutatoa maelekezo namna gani ya kuzipata t-shirt za Simba bingwa. Tunaanza katika hili mpaka jezi za msimu mpya 2018-19. Lakini mwisho tuwashukuru tena na tena na tena TFF, bodi ya ligi kwa kusimamia ligi hii kwa haki. Haki imetendeka, waamuzi pamoja na mapungufu ya kibinadamu, lakini kwa sehemu kubwa uchezesha kwa vizuri. Bodi imetenda haki kwa sehemu kubwa, TFF imetenda haki kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mpira ukichezwa kwa haki, bingwa halali anapatikana, na ubingwa sisi ni wa halali. Ukitaka kuamini muangalie aliokuwa nyuma yetu, tumempita kama sio pointi milioni 8, milioni 300. Sasa uone kwamba bingwa halali hamna kupishana sio kwa magoli. Yaani hakuna doubt ubingwa huu. Hakuna Mtanzania atakayepinga, hakuna. Hakuna hata alikuwa marehemu lazima anyanyuke akisikia Simba kwa bingwa sana anashangilia kule kule kaburini. Asanteni. Yes, our target, first target ilikuwa ni kumaliza ubingwa kwa maana ya kuchukua ubingwa. Second target ni kumaliza ubingwa unbeaten. Kwa hiyo sasa hivi concentration yetu ni kumaliza ubingwa bila kufungwa. Ndio maana tunaona kwa mfano Singida United, yani katika timu ambazo ni nzuri sana, lakini sisi tulikuwa zaidi yao kwa sababu tuna target yetu. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza na Simba jua kwamba target yao sio ubingwa. Ubingwa tayari tunao. Target yetu ni kumaliza ligi bila kufungwa. Na inshallah tutamaliza ligi bila kufungwa. Mimi nadhani kwa sababu washabiki wengi wamenizunguka, nikilisema watakuwa wanashangilia sana, mtaharibika interview. Niwaombe kwenye press conference yangu ya kwanza rasmi kama msemaji wa mabingwa wa nchi siku ya Jumanne inshallah pale Dar es Salaam, mje mnisikie msemaji wa Simba nikisema. Sijasema mwaka huu nimekuwa kidogo mpole mpole, nimekuwa kidogo naangalia ustaarabu ulivyo, nimekuwa nikiweka akiba. Kwa hiyo Jumanne yale madukuduku yangu, sababu tulidhalilishwa sana, tulifedheheshwa sana, tulinyanyaswa sana, tulionewa sana. Jumanne nitasema, yani mimi mawili yatakayotokea. Watu wataacha kutumia Instagram na mitandao ya kijamii. Hiyo nawaambia, yani washabiki hasa wa Yanga, yani wataasi kutumia mitandao ya kijamii, hawatatumia. Yani mimi ni hodari kweli kwenye mambo ya social media. Nitavuruga mpaka watalia akina, hawana pa kushtaki, maana mimi sifanyi defamation. Kila ninachofanya iko legally. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Mwezi wa Ramadhani wataufunga katika hali ngumu, futari na uji itakuwa hainywi. Nitaongea maneno mabaya sana.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.